Leo EMTVNews tumepata bahati na nafasi kubwa sana kupiga story na brother ambaye anaishi nchini Marekani, lakini ni mtu ambaye anajihusisha sana kwenye mambo ya media. Amewahi kufanya kazi kwenye kituo cha Times FM hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini pia amewahi kufanya kazi na watangazaji wakubwa mahiri ambao wamewahi kufanya kazi kama amewahi kufanya kazi pia kwenye kituo cha media cha VOA Swahili huko nchini Marekani. So kuna mengi ambayo tutafahamu kwake, kuanzia kwenye mambo ya michezo pia anajihusisha, kwa sababu mara nyingi pia yupo karibu sana na timu ya Kagera Sugar. So tutafahamu kuna nini kati ya yeye na Kagera Sugar, nini ambacho kinawaunganisha. My brother, karibu sana kwenye studio zetu leo.
Asante sana, ese, shukrani sana kwa kuwa nami.
Kwanza nahitaji kujua ni wewe kuhusiana na issue ya michezo. Ni mtu ambaye unapenda sana michezo au ni mtu ambaye labda, kwa sababu mara nyingi huwa nakuona unaposti sana picha za timu ya Kagera Sugar, ni mtu ambaye unapenda sana michezo au kwa sababu tu ni timu ambayo ni ya mkoa wako?
Oh, niseme kwanza mimi ni mpenzi wa michezo. Napenda michezo, lakini si mpenzi sana wa timu fulani fulani. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kuna timu ya Kagera Sugar naiunga mkono ni kweli, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, lakini ilianzia kwa ukweli kwamba ni timu ya nyumbani. Kwa hiyo ndio ambayo naiunga mkono, kwa sababu huwezi kusema kwamba ndio timu bora zaidi nchini Tanzania. Nikisema hivyo nitakuwa nimedanganya, lakini kwa sababu kuna ukweli kwamba ndio timu ambayo ni ya nyumbani, kilikuwa kitu cha kwanza, na naweza nikasema ndicho ni kati ya vitu ambavyo kwangu viko zaidi. Mimi napenda zaidi uasili, sio tu kwa maana ya kulingana na nje ya jinsi nilivyo. Kwa hiyo nina Uafrika sana ninapokuwa nje ya Afrika, lakini ndani ya Afrika nitakuwa na Tanzania, ndani ya Tanzania pia nitakuwa na Kagera, na ndani ya Kagera nitakwenda hivyo hivyo kwa namna kwamba napenda ile locality jinsi ilivyo. Sibagui, ila nasema napenda kuthaminisha na kutangaza. Kwa hiyo vile vitu ambavyo najua ni vya kutoka nyumbani na vinastahili kupata airtime, bila shaka nitafanya chini juu kuhakikisha kwamba vinapata airtime ya kutosha. Lakini mchezo naupenda, nilikuwa nikishiriki sana michezo. Nilikuwa nikicheza soka, nilikuwa nikicheza mpira wa kikapu. Ilikuwa ni kabla ya mwaka 99 ambako nilipata ajali ambayo iliniathiri sana katika swala la michezo kwa sababu iliathiri mgongo. Kwa hiyo nimebaki kushiriki kwenye michezo kama ping pong kwa maana ya table tennis na michezo mingine mepesi mepesi.
So zile posti ambazo huwa unazitoa dhidi ya timu ya Kagera Sugar ni kwamba tu kwa sababu ni timu ya nyumbani na sio kwamba una hisa yoyote ndani ya timu hiyo?
Hapana, sina hisa katika Kagera Sugar. Watu wengi wanafikiri kwamba na hisa. Sina hisa ya Kagera Sugar na sidhani hata kama wamiliki wananifahamu mimi, lakini ni kitu ambacho nakipenda. Na wewe utakuwa shahidi. Mimi mtu anayefanya kitu kizuri, mimi na wewe hatujapata kuonana, lakini mara kadhaa tumepata kuzungumza jinsi gani tunaweza tukaboresha hili, kufanya hiki. Niko hivyo kwa watangazaji zaidi ya 100 na kitu ambao pia nafanya nao kazi. Sijawahi kukutana nao wengine hata kwenye, sio kwamba tunafuatiliana, lakini mtu anaweza akanitumia kitu akasema kwamba bwana vipi kuhusiana na hii, au kamsikiliza tu hata kama hajaomba ukamwambia sasa hii kitu ni kizuri sana, nimependa kitu fulani, lakini ukiongeza hili mambo yatakuwa poa zaidi. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba kama mtu unaweza kumkosoa pale anapokosea, na unatakiwa kumsifia pale anapofanya vizuri, na kama kuna nafasi ya yeye kuweza kufanya vizuri zaidi, then unaweza kumsaidia katika kumboresha.
Tuje kwenye swala la kufanya kazi kwenye media. Umeanza kufanya kazi ya utangazaji ni muda mrefu sana. Hivi unakumbuka ulianza kufanya kazi kwenye media kama mtangazaji ilikuwa mwaka gani?
Mwishoni mwa mwaka 2001, ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2001. Watu wanaweza kaona picha yangu mwaka 2002 wakati ndo naingia Times FM, lakini kazi ya utangazaji ni kati ya kazi ambazo nilizipenda tangu utotoni. Nikiwa nasikiliza sana wakongwe wakina Charles Hillary, wakina Uncle Jenye Sanga, Mikdad Mahmud, wengi wengi wengi, Malima Nderema, wengi ambao walikuwa wakifanya Radio Tanzania. Nilikuwa nikipenda, lakini mazingira wakati ule hayakuwa akitupa nafasi hata kuona jinsi ambavyo studio ingekuwa. Na hii ni miaka ya 80 huko mwanzoni mwanzoni, katikati niseme katikati ya miaka ya 80. Kwa hiyo nilipokuja kupata nilipomaliza mafunzo yangu ya ufundi, nikaanza kusaka kazi mwaka 2000, 2001, kasaka sana kazi mpaka katika kutafuta kazi basi nikaenda kwenye kiwanda cha kuchapisha magazeti cha Business Printers, na nikiwa pale sasa ndio nikawa nimekosa ile kazi, na nje ya jengo la Business Printers wakati nimetoka sasa ndio mtu akaniambia kwamba pale pana kituo cha redio. Kwa hiyo hiyo ndo ikaleta amsha amsha ya kwanza ya mimi kutaka kuingia katika kuona ile reality, na nikafuatilia kwa miezi zaidi ya miwili, kila siku naenda kuonana na Taji Liundi pale, Unakwenda unatafuta, hayupo, yuko busy. Kipindi kile alikuwa anafanya masuala ya Ishi, kampeni ya Ishi ya masuala ya ukimwi 2001. Kwa ilikuwa ngumu, niambiwa tu miezi miwili nafuatilia, mpaka baadaye alipo sijui ni kama alichoka kweli aliona kilichokuwemo ndani yangu, akasema takujaribu katika michezo. Kaniunganisha na kina Sigurd Paul, wakina Kazadi Di Franco, marehemu Sultan Sikilo, wakina wengi tu, wakina Yudan Solomido, mzee Maneno Nguru na wengine, tukaungana tukaanza nao kufanya kazi na wakanionyesha vitu vya mwanzo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na utashi, nilikuwa na upenzi, lakini sikuwa nimekwenda shule. Wao wakanionyesha kulingana na mazoea yao, marehemu Sultan Sikilo wakanionyesha vitu vingi sana na nikaanzia pale. Sasa tayari kulikuwa kuna kitu ndani yangu, wale wakawa kama vile wamemwaga petroli juu ya moto ambao ulikuwa ukiunguza ndani yangu, na kuanzia pale kila kitu ni historia.
Kwa hiyo lakini kazi ya media ndio ilikuwa kazi ya ndoto yako au ni kazi ambayo uliingia tu kwa sababu ya kuona watu wengine wanafanya na wewe ikabidi uingie?
No, no, no. Mimi mara zote nilikuwa nikipenda hii kazi. Nimekuwa nikiipenda na kuithamini, na ni kazi ambayo nafikiri bado haijafika kiwango ambacho inatakiwa kufika hasa kwa nchi yetu, lakini ni kazi ambayo nilikuwa nikiipenda sana. Mimi nimekuwa nikipenda kazi mbili, kazi ya media na mechanic, kwa maana kwamba uzalishaji, utengenezaji wa vitu. Na vyote navifanya hivi ninavyozungumza. Kazi yangu asubuhi ni kutengeneza vipuri vya ndege na jioni nakuwa niko kwenye studio yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba naamini imekuwa ni kama bahati kuweza kukamilisha vyote kwa pamoja.
Ile connection ambayo ilikufanya kutoka, ambayo uliipata ikakutoa Tanzania mpaka Marekani, ilikuwa ni connection ya kazi gani?
Ni maisha kwa ujumla. Nilipata kuwa huku kabla utotoni sana, alafu nikarudi Tanzania. Kwa hiyo ilifika wakati nikaona kwamba nijaribu tena upande wa pili, ndio ambapo nikarejea huku. Kwa hiyo baada ya kufika huku kukawa na changamoto zake, kuweza kukamilisha ndoto zote kwa mkupuo, kwa maana ya kwamba kukamilisha ndoto ya habari kuingia katika mainstream ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu baada ya kuona kwamba njia sikuweza kuifuatilia. Mimi nilipokuwa nyumbani, kuna wakati ambao njia ya media haikuwa wazi sana. Nikawa nimeingia kwenye njia ya pili ambao ni uzalishaji, ambao naofanya kwa kiwango kikubwa tu hivi tunavyozungumza. Mchongaji mzuri sana tu wa vipuri kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo nikaingia kule, nikaenda VETA, mimi nimesoma VETA, VETA Dodoma. Nikasoma pale miaka miwili, nikamaliza, nikarudi Dar es Salaam, nika upgrade miaka mingine miwili, kwa maana kwamba na grade 1 ya VETA katika ukerezaji na utengenezaji wa mitambo, fitter mechanics, na ndio kazi ambayo nilipokuja huku baada ya kuingia katika uzalishaji wa vipuri vya ndege, haya mengine yote nikajazia juu ya vile, lakini basics nilianzia pale. Kwa kitu kilichonileta huku ni maisha tu, kama maisha, kwa sababu nilipata kuwa huku kabla, nikaondoka nikiwa mdogo, nimerejea, na sasa niko hapa, nimeingia kwenye fani haswa ambayo naipenda, ambayo ninashughulika nayo, fani ya mitambo, fani ya habari inakuwepo katika muda wa jioni.
Kwa mtu ambaye hana uelewa zaidi ama haelewi vizuri vipuri vya ndege ni vipi unaweza ukatuelewesha vizuri hapo ili tukuelewe?
Yeah, kwa hiyo vipuri vya ndege, vipuri ni spare parts. Ni Kiswahili cha spare parts. Kwa hiyo tunatengeneza spare parts za ndege. Lakini ndege ni kati ya uzalishaji wa vitu ambavyo uko very complicated. Una vitu vingi hapo kati. Kulingana na umuhimu wake na tuseme hatari ambayo inaambatana na utendaji wake wa kazi. Ndege ni kati ya vitu ambavyo vinatengenezwa na watu wengi katika mataifa mengi sana. Kuna baadhi ya ndege sasa hivi kuzungumzia ndege za abiria kama Airbus A3, nafikiri ni 480, Airbus kubwa zaidi ya ndege inatengenezwa kwanza yenyewe tu na components kama milioni 4 na kitu hivi, inatengenezwa kwenye ndege nyingi, dazeni ya nchi wanatengeneza hii. Kwa hiyo unakuta hata katika kiwanda kimoja hakuna kiwanda kimoja ambacho kinatengeneza ndege nzima kwa ukamilifu, la hasha. Inaweza kawa assembled sehemu moja, kwamba hii itakuwa inaunganishwa, parts zote zinaunganishwa sehemu moja, lakini unakuta inatengenezwa kwenye nchi zaidi ya 10. Sasa sisi tuko zaidi kwa upande wa vifaa ambavyo vinahusisha high pressure. Tuko zaidi kwenye vifaa masuala ya cabin air na vitu vingine, kwa hiyo tuko zaidi kwenye upande wa ducts. Lakini kiwanda ambacho ninafanya kazi pale pia kimekuwa kihusisha na masuala ya kutengeneza seals ambazo zitumika katika booster rockets kwenye space shuttle na vitu vingine. Kwa hiyo utengenezaji wa vipuri vya ndege ni mpana sana, na unaweza ukajikuta kwamba mnatengeneza kitu kidogo tu ambacho kinatumika labda NASA katika kuandaa vitu vyao katika rockets zao. Naweza kwa mfano walipokuwa wakirusha hizo space shuttles programs ambazo ni program moja, safari moja tu ni karibu nusu bilioni, bilioni ya B. Nyinyi mnajikuta mnatengeneza component moja tu kama seal, lakini kuna watu wengine wanatengeneza hiki, wengine wanatengeneza hiki, wengine wanatengeneza hiki, zinakuja zinaunganishiwa sehemu moja. Kitu kimoja tu wanacho control ni standard. Na ndio kitu ambacho nimejifunza hapa kwamba kuna namna ya kuweza kucontrol standard katika vitu vyote, na naamini Hii ni kitu ambayo tunaweza hata tukaihamisha katika kutunza viwango vya mambo mbalimbali ikiwemo habari. Kwa hiyo ni ule uelewa ambao naupata katika uzalishaji wa vitu sensitive kama hivi ambao pia ninajaribu kuhamishia katika masuala ya habari, hasa namna ambavyo tunaweza tukaboresha kazi zetu, masuala ya delivery, muda na vitu kama hivi.
Tubaki hapo kwenye ujuzi, kwenye hilo swala la kutengeneza spare parts za ndege. Ujuzi wa kufanya kazi kwenye kampuni ambayo inazalisha vitu kama hivyo, ulijifunza mwenyewe tu ni talent ama ulisomea baadaye ndo ukaja ukatafuta nafasi hapo ya kufanya kazi ndo ukapata hiyo chance?
Nawaambia watu, nimeandika hata katika mitandao yangu ya kijamii, bado naamini kwamba ujuzi mkubwa zaidi nilionao katika kile ninachokifanya huko ni ujuzi ambao niliupata VETA. Amini usiamini. Pale ndio alinipa msingi wa kazi ambao unaniheshimisha hapa. Mengi tunafundishwa, mengi unakwenda.
Ambapo VETA ulisomea Tanzania, umesema Dodoma.
VETA nimesomea VETA Dodoma, akina Mwalimu Mashindano na wengine, intake ya mwaka 1999 mpaka 2000 katika basic na grade 3. Pale ndio ambapo nilifunzwa kitu ambacho kinaniheshimisha hivi sasa. Huku nakuja unajifunza, kwa mfano kama sasa hivi nasimamia uzalishaji katika upande wa welding. Kwa hiyo mimi ni aerospace welder nikiwa katika usimamizi wa hivyo vitu, lakini kabla hujachomelea kifaa cha ndege kuna kazi ya kukiandaa. Ile kazi ya kuiandaa inahusisha kukikata, wanasema kukitrim, kwa maana kwamba una trim, una sand, kukisugua, kukifikisha kiwango fulani, lazima kiwe flat na square, unajua. Na hivi ni vitu ambavyo unavifanya manually, na ni kitu ambacho tuliteseka sana, ama niseme tuliamini kwamba tunateseka wakati tuko VETA Dodoma. Pale kazini kwangu ninaheshimika kwa hilo, kwa uwezo mkubwa wa kufanya hilo, na mara zote nimekuwa nikiwaambia kwamba hii ni kitu ambacho nilijifunza Tanzania. Yaani ili tu tusipotoshane, wasije wakafikiri kwamba hii ni elimu ya Kimarekani. La hasha. Ujuzi mkubwa nilionao katika pale ni ule ambao nilipata VETA Dodoma. Kwa hiyo elimu ambayo tunaipata huku, haya mengine tunakuja tuna top up tu. Ni kweli unafundishwa kuhusiana na kitu ambacho ninakifanya hapa, sidhani kama kinafanyika Tanzania na sijui kama kinafanyika Afrika Mashariki. Ndio ukweli wa mambo. Lakini ubora wa kile ambacho ninakitoa huko juu umetokana na elimu ya VETA, kwa sababu ili uwe mchomeleaji mzuri wa vifaa vya ndege lazima uwe fita mzuri. Fita ni karibu 70% ya utengenezaji wa hivi vipuri. Kwa hiyo wanaambia kwamba na 30% ya nilichojifunza hapa, 70% nilichojifunza Tanzania ndio kinanipa 100% ya kile ambacho ninakifanya.
Hapa kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwamba hicho kitu ambacho unakifanya huko 70% ujuzi umeupata kwa huku, lakini hicho kitu ambacho kinafanyika huko sidhani kama kinafanyika Afrika Mashariki au Tanzania.
Sijawahi kuwa na aibu kukisema na nimekuwa nikikisema mara zote na ndio ukweli wa mambo.
Na tukirudi kwenye swala la media, hiyo ni kazi ambayo we mwenyewe unaipenda kutoka moyoni. Umewahi pia kufanya kazi VOA Swahili?
Kwa VOA nilifanya kazi ya, niseme nilifanya mafunzo ya vitendo, nilifanya internship. Sijawa mwajiriwa wa VOA, lakini nilikuwa pale ndani kama sehemu ya mazoezi ya vitendo, lakini pia nimeweza kushiriki baada ya kuwa nimetoka pale.
Umewahi kufanya kazi kwa karibu sana na aliyekuwa mtangazaji wa BBC pia Charles Hillary, la aliyekuwa mtangazaji pia wa Azam TV. Umewahi kufanya kazi naye kwa karibu sana kwa karibu ya miezi mingapi?
Kwa hiyo uncle, bosi pia Charles, yule ni kati ya watu ambao nasema nilikuwa kwanza nilikuwa nikimadmire sana. Ni kati ya watu ambao nilikuwa nikitamani sana siku moja nije nipate fursa ya kukaa naye ana kwa ana kufanya kazi. Nilianza kumsikiliza kama nilivyosema miaka 80. Ni kati ya watu ambao walinivutia mimi kuingia katika fani hii ni yeye. Na zamani nilikuwa nikivutiwa naye, baada ya kuingia katika fani hii nikaheshimu uwezo wake. Mtu ambaye ungeweza kukaa ukasikiliza katika kipindi cha michezo akakufurahisha, ukasikiliza mtu akaingia kwenye taarifa habari ukavutiwa kuisikiliza, ukasikiliza kwenye matangazo ya vifo bado kabaki. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vina kiuhalisia vina kama mapokeo tofauti, bado unaendelea kutaka kumsikiliza mtu. Kwa hiyo hiyo ikaanza kunipa heshima, na ni watu wachache ambao pia naamini kwamba wana uwezo huo. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati akiwa Uingereza, mimi nikiwa nikifanya mahojiano yangu kwenye YouTube, hiyo miaka mingi nyuma, alikuwa ni kati ya watu ambao angeweza kunipigia simu na kuniambia katika hili ungefanya hivi. Na kama unamfahamu Charles ni kati ya watu ambao yuko muwazi sana. Atakwambia yani kwamba hakuna kitu masaa. Unajua, kwa hiyo vile vitu makosa ya hapa na pale unapokuwa ukiyafanya atakwambia. Kwa hiyo alikuwa akinipa mrejesho, nilikuwa nikimsikiliza kujifunza, lakini wakati mwingine alikuwa akinipa mrejesho katika baadhi ya mahojiano ambayo niliyafanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sijawahi kufanya naye kazi, ila Nilikuwa nikifanya kazi nikimweka kichwani kwa sababu najua kabisa kwamba nikikosea hapa atanipigia simu. Na nilikuwa kati ya watu ambao nilikuwa nikiadmire, sikutaka kumkera. Mwaka 2016 wakawa wamekuja Marekani kwa ajili ya kufanya masuala ya uchaguzi wa Marekani, ambao ulimweka Donald Trump madarakani. Hillary Clinton versus Donald Trump, ambao ndio alikuwa anatawala. Pale ndo nilipata kwa ukaribu kuwa naye. Tulianza na kabla ya uchaguzi, tukafanya coverage kidogo, na siku ya uchaguzi ile live ya kupokea kupata matokeo mpaka wanamtangaza Trump kama rais, tulifanyia, sio tu nilifanya naye pamoja, lakini ilifanyikia hapa ndani ya Kilimanjaro Studio. Kwangu mimi ilikuwa ni kati ya nyakati bora zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimheshimu, nilikuwa nikitamani siku moja nije niketi naye studio kufanya naye kipindi, nikajikuta nimefanya naye katika studio yangu ndani ya Kilimanjaro Studio 2016. Lakini kuanzia pale tumekuwa tukiwasiliana, tumekuwa tukifanya maoni. Hakuna wakati ambao nimekwenda Dar es Salaam sijaenda kuonana naye, na tumekuwa bado tukitazamana. Hata wakati mwingine alipokuwa kwenye taarifa ya habari, tulikuwa tu tunaendelea kumtext kwamba hapo mbona umetamka hivi au mbona mmesema hivi, na yeye mara zote amekuwa akinirejeshea hivyo. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao amekuwa mwalimu kwangu ndani na nje ya fani.
Okay. Na sasa hivi ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Zanzibar, ameteuliwa na Rais wa Zanzibar. So baada ya kusikia taarifa hizo, wewe ulijaribu kumcheki kabla kumpongeza na nini, na pengine pia hukuwa na shaka yoyote na utendaji kazi wake, ama kuna kitu gani ambacho kilikujia kwanza akilini baada ya kusikia taarifa za kuteuliwa kwake?
Sasa nikwambie, ukiniuliza kazi kubwa zaidi, kazi ambayo ninaitamani zaidi, si tu kutangaza, lakini kwa si mkurugenzi wa habari, lakini kuhusika na timu ya kuzungumza masuala makubwa ya nchi ni kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivitamani zaidi. Nimekuwa nikiwasoma wakina Sean Spicer na wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi hiyo hapa Marekani. Nimekuwa nikiwafuatilia, nikiwaangalia katika YouTube. Wakati mwingine ningeenda na kuangalia hotuba ya rais, alafu nikaangalia namna gani msemaji wake anakuja kuielezea katika kuisummarize, kujifunza tu vitu mbalimbali. Alipoteuliwa nikamwandikia ujumbe mrefu tu, sijui kama unaweza kumwandikia ujumbe mrefu kama ule. Lakini kwanza nilimpongeza kwa ile nafasi. Pili nilimwambia kwa namna gani nimefurahi, kwa sababu ile ni nafasi ambayo binafsi huwa ninaitamani sana. Napoona imechukuliwa na mtu kama yeye, kwangu mimi ni kati ya faraja kubwa sana, kwa sababu bado naona nimo katika mambo ya kuweza kufuatilia. Lakini tatu nikamwambia kwamba hakuna shaka juu ya uwezo ambao anao katika kufanikisha hilo. Na hilo sio kwamba nilimwambia kwa sababu nilitaka asikie, lakini ndivyo ambavyo mimi nimekuwa nikiamini. Na mwisho nikamwahidi kwamba kama kutakuwa kuna chochote ambacho naweza nikachangia, nikashiriki, nikashauri, nikafanya nini, chochote kile, mimi milango iko wazi kama ambavyo nilikuwa nimefanya kabla. Na kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifurahisha sana. Sina wasiwasi kwa sababu si kila kitu atakuwa anafanya yeye. Yeye ni manager mzuri, naamini atatafuta timu nzuri na ile timu itaweza kuexecute mambo. Naamini kutakuwa kuna mabadiliko, mimi na wewe tusubiri kuweza kuyashuhudia.
Okay, ni idea moja nzuri. Na una mpango wote labda wa kuja tutegemee kuja kuiona Kilimanjaro Studio kwenye channel kama zilivyo BBC?
Yeah. Ndio. Napenda ndoto kubwa kama hizi. Siwezi nikauita mpango kwa sababu bado haujaingia kwenye timeline, lakini ni kati ya vitu ambavyo navifikiria, yes. Ni kati ya vitu ambavyo pia vinaniogopesha, ndio, na ndio maana nakipenda, kwa sababu mimi naamini kwamba ukiona ndoto kama ndoto haikutishi, ina maana sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo lazima uikimbize ndoto ambayo inatisha, unajua. Kwa hiyo naamini ndiko ambako tunaelekea, na tutakapoanza kuwa na timu ya kutosha, na maudhui ya kutosha, tutaelekea huko kama kutakuwa kuna lazima wa kufanya hivyo, kwa sababu pia unaangalia pia unawafikia watu kwa kiwango gani, na je, nikiweka kwenye TV ya kawaida nitakuwa nawafikia watu kwa kiwango gani? Kama kutakuwa kuna njia mbadala ambayo inafikisha ujumbe unaotaka ufike kwa watu wengi, hiyo ndio ambayo tutaitumia, njia halali ambayo itaweza kuwafikisha watu wengi. Na kama itakuwa ni really online ambako ndiko watu waliko, labda kushusha gharama za subscription na vitu kama hivyo, tutafanya hivyo. Lakini kama itaonekana kwamba kufika kwenye TV, kwenye channel ndio kitu kizuri, pia tutafanya hivyo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuangalia kwamba ni kina nani wanafanya nini kwa muda gani. Upo uwezekano kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawafanyi vitu saa 24, unajua kwamba kwa muda fulani ndio kunakuwa kuna vipindi ambavyo ni vya moja kwa moja, muda mwingine wote kunakuwa vipindi ambavyo ni marejeo, kwa sababu siamini kwamba kuna watu ambao wanaangalia hizi TV kwa muda wote, kwa sababu maisha yenyewe kasi kasi.
Okay, hivi kwenye upande wa kufanya kazi ya media toka ulipoanza kufanya kazi, kwa sababu tunajua umeanzia chini sana, kwa historia yako fupi ambayo umetupa, umeanzia chini sana, ni mshahara mdogo kiasi gani ambao uliwahi kulipwa kwenye kazi ya utangazaji, lakini ulikubali na ukaendelea kuvumilia kwa sababu ni kazi ambayo unaipenda na hukuwa na option pia?
Oh man, sitaki kusema kuwavunja moyo, lakini sijawahi kupata mshahara mimi kwenye media. Yaani sijawahi kupata mshahara kwenye media.
Hujawahi kupata mshahara?
Mimi nimefanya kazi kwa miaka yote miwili ambayo nimefanya kazi Times FM. Nilipata kuhesabu, nilipata kukaa nikakumbuka, kumbuka, kumbuka. Lakini sikumbuki kama nilitengeneza shilingi 10,000 kwa miaka yote miwili niliyofanya kazi pale. Na ndio nilikuwepo, nilikuwa nikifanya michezo, nilikuwa nikifanya nini, nilikuwa nikifanya, lakini si kwamba walinidhulumu, hapana. Ilikuwa ni sehemu ya makubaliano. Mimi nilikwenda nikaomba kufanya volunteer. Kwa hiyo
So hapo una kitu gani cha kuambia vijana ambao wanatoka chuoni, wana ndoto za kuingia kwenye media, miezi miwili ama miezi mitatu tayari awe na jina kubwa kama Millard Ayo ama akina Mbelwa Bandio?
ukitaka kuwa na jina kubwa, sio mwangalie hata Millard Ayo mwenyewe, sio kasome historia yake. Unajua ni rahisi sana. Nenda kamsome Millard Ayo mwenyewe na leo hii, alafu utaweza kugundua kwa nini pengine amefika pale pale alipofika. Kijana yeyote nitakwambia kitu kimoja, ukiniambia ni kushauri nitakwambia usipende, wanasema nini? Usipende faida kama hujui mtaji. Unajua? Usipende faida kama hujui mtaji. Na wakati unaingia jaribu kuangalia unataka nini? Unataka sifa, unataka heshima. Unataka kuifanya kazi kwa sababu gani? Kwa nini umeingia katika hiyo kazi ambayo umeingia? Lengo lako ni nini hasa? Kama lengo ni pesa tu, jitafakari kabla hujaingia. Kwanza jiulize kwamba hiki ndio kitu ambacho kitanipatia pesa kubwa sana. Upo uwezekano kwamba hakuna. Ridhiko lako la kwanza katika kuingia kwenye media ni nini? Ni kuipata kazi, ni kuifanya kazi, ni kuikamilisha kazi, au ni pesa zitakazotokana na kazi? Kama ni pesa zinazotokana na kazi, unaamini kwamba hiyo ndio kitu ambacho itakufikisha katika lile lengo? Unataka kujenga ndani ya miaka miwili, kuna aliyekuambia kwamba media inaweza kukuwezesha katika hilo, au kuna kazi nyingine halali ambazo zinaweza kufanya hivi? Jitambue tu yani kabla hujaingia. Yani ndio kitu kwa ufupi ni kwamba jitambue. Unataka kufanya nini na kwa nini? Fikiria kama hicho unachotaka kufanya na malengo yako ulionayo, hiyo ndiyo njia rahisi na pekee ambayo inaweza kukufikisha huko. Kama hakuna, kama sivyo basi fikiria, lakini kama ndivyo, unajua kikubwa ni kwamba katika masuala ya kujitambua unaambiwa kwamba kujilinganisha ni kati ya vitu, ni kati ya viungo vya mwanzo, recipes kubwa zaidi katika disappointment, katika kukata tamaa. Na nafikiri tulipata kuwa na mazungumzo kipindi fulani, ukasema kwamba ulipoangalia studio yangu ukasema kwamba bwana, studio yako nzuri sana. Nikakwambia ni kweli ni nzuri sana. Nikakuuliza kama ni studio yako ya kwanza, alafu nikakwambia kwamba nikikutumia picha ya studio yangu mimi ya kwanza ndio utajua kwamba wewe umeanzia juu kiasi gani. Licha ya kwamba wewe sasa hivi ukiangalia nilipo mimi unaweza ukafikiri kwamba niko juu, lakini nilipoanza mimi katika hatua uliyopo wewe wakati mimi nipo nilikuwa nyuma sana. Na watu wafanye hivyo hivyo, kwamba kama kweli unataka kujilinganisha na mtu basi jiangalie. Mtu asema ndo nimetoka chuo, ndo nimeingia kwa mara ya kwanza, alafu nimeanza kupata mshahara huu. Unataka kuwa kama fulani, yeye alipoingia alikuwa vipi? Nyakati zimebadilika, ni kweli, lakini wewe unavyojitambua unaona hayo ndio malengo yako. Kwa ufupi ni kwamba watu wajitambue tu.
Kwenye swala la siasa, wewe ni mtu ambaye pia nimekufuatilia mara nyingi, unafuatilia sana siasa za Tanzania. Hivi ukikutana na aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania sasa hivi, Job Ndugai, unaweza ukapiga naye story, kitu gani cha kwanza ambacho unaweza ukaongea naye?
Kwa jambo la kwanza ni kumshukuru kwa mengi ambayo amefanya. Unajua amefanya mengi mema katika nchi yetu. Hakuna ubishi kuhusiana na hili. Na jambo la pili pia ni kumshukuru kwa ujasiri aliyoonyesha. Unajua watu wengi walikuwa wadhani kwamba ndio kitu ambacho kinawezekana, itakuwaje spika atajiuzulu hivi na hivi na nini na nini. Of course na mimi ni kati ya watu ambao walisema kwamba okay, nitashangaa kama atachukua hatua hii, lakini pia naelewa kwa nini alichukua hatua kama ile. Kwa hiyo pia kumshukuru kwa ule ujasiri, kwa sababu kuna ule ujasiri wa kwamba amechukua kitu ambacho amefanya maamuzi ambayo watu wengi walikuwa waamini kwamba hawezi kufanyika. Lakini jambo la tatu ni kuweza kukaa naye kutafakari. Kama ningekuwa ni mtu wa karibu ambaye naweza nikakaa naye, tungekaa tukatafakari kuangalia kwani ni wapi ambapo niliteleza. Kwa sababu opportunities ziko nyingi, hasa kwa nchi kama Tanzania ambayo inaongozwa zaidi na kinachotokea leo kuliko kile ambacho kilipata kutokea. Wachache sana wanaweka historia ya mambo. Lakini kuangalia ni wapi ambapo uliteleza kama ni kweli. Alafu baada ya hapo kuweza kusonga mbele. Yaliyoko mbele ni mema kuliko ile anguko ambalo limepitia. Na by the way, mimi nafikiri kwamba watu ndio wameichukulia katika namna. Sidhani kama hata yeye mwenyewe anaweza kusema kwamba hiyo imekuwa failure. Amesema amefanya hivi, kama amesoma barua yake akasema amefanya hivi kwa nia njema. Kwanza ni maamuzi binafsi, lakini nia njema ya kutunza heshima yake, ya bunge na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu anayefanya hivi utamtakia nini zaidi ya kumtakia kila lililo jema? Lakini na uhakika kwamba haya si maamuzi ambayo alikuwa ameyafikiria miezi kadhaa nyuma. Kwa hiyo kuna kitu ambacho alikifanya au kuna kitu ambacho amejitafakari akagundua kwamba amefikia hapa.
Sawa sawa. Kitu cha mwisho ambacho unahitaji kuzungumza na watu ambao wanakutazama kupitia hapa EMTVNews, Mbelwa Bandio, kitu gani ambacho unahitaji kuzungumza nao?
Oh yeah. Unajua mara zote mimi ndio huwa nakuwa kwenye upande wa pili. Wakauliza watu hilo swali sasa.
Upande gani?
Sasa upande wa pili wa mimi kuambia watu neno lako la mwisho, kuna mstari mmoja unapenda kutumia, nasema kwamba
Kuwauliza leo limehamia kwako.
mara zote wanaambia kwamba busara ni kitu ambacho huwa kinabaki baada ya kuondoa personal opinion, baada ya kuondoa ule utashi binafsi, kinachokuwa kimebaki ni busara. Kwa naambia kwamba busara zako za mwisho. Mimi niwaambie watu kwamba kwanza, kitu kikubwa ningependa binadamu kama watu tuweze kujitambua. Kujitambua ni kitu kimoja kizuri sana. Yeyote pale ulipo, ajitambue wewe. Alafu angalia purpose ya maisha yako. Kwa nini unaamini kwamba umewekwa hapa? Kila mtu anayo. Kila mtu yuko hapa kwa lengo fulani. Jaribu kulitafuta. Ukishalitafuta hilo, inaweza ikawa rahisi sio tu katika kuishi, lakini ikawa na manufaa zaidi.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.